Nilivyokuambia niko backstage, niko na wasanii mbalimbali na mmoja kati ya watu ambao wametoka kukiwasha muda si mrefu, Kalala Junior na bendi yake ya Twanga Pepeta. E bwana, kwanza hongera.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Zile vibe zilitokea wapi kwanza?
No, ni ukomavu na kitu ambacho tumekiandaa mazoezini ndio kitu ambacho tumekuja kukifanya. Kwa hiyo ni wanamuziki wangu jinsi nilivyowaambia, sisi ni bendi kubwa. Tumeshapiga matamasha makubwa ya Ulaya, ya wapi. Kwa hiyo ukomavu wa kwenye masteji makubwa kama haya tunao, ndio maana bendi umeona ilitulia, wamefanya kazi vizuri, hatujapanic kilichopenda vijana wangu wako vizuri.
Ndio vibe mpaka unaonyesha kitambi mzee?
No, unajua kiongozi lazima aonyeshe uwezo. Mimi ni kijana, mwili huu basi, lakini mazoezi umeona yapo. Kwa hiyo mimi nacheza, napiga, naimba kama unavyoona. Kwa hiyo nimeonyesha uwezo. Yes.
Watarajie nini wapenzi wa Twanga Pepeta? Maana inasemekana mziki wa dansi sasa hivi mwendo wake kama umepungua, na nyinyi Twanga Pepeta ni miongoni mwa bendi ambazo zimedumu sana katika mziki wa dansi. Mnawahakikishia nini wapenzi wa mziki wa dansi na wapenzi wa Twanga Pepeta katika kuibua soko la mziki wa dansi?
Ya kiukubwa na kiukweli, kwanza bendi kama unavyoona bendi iliyobaki ni Twanga Pepeta. Na ninachoshukuru kwamba mfano Wasafi wamesema lazima kwanza tuzindu utambulisho wa Wasafi Festival inazindua na bendi kongwe na bendi kubwa Tanzania ambayo ni moja iliyobaki ya Twanga Pepeta. Kiukweli wapenzi wawe na imani na bendi yao kwa sababu ndo bendi iliyobaki na ina uwezo. Na very soon Mungu akijalia mwezi wa 12 unakuja tutazindua albamu yetu. Twanga Mbele, kama unavyoona kuna nyimbo Penzi Sigara Kali, kuna nyimbo Povu, kuna nyimbo Rekebisha. Very soon watu wanapata albamu yetu kubwa.
Okay. Wamekuwa wakizungumza sana kwamba mziki wa dansi ndio hivyo, na Wasafi Festival wakaona bora watoe priority katika kunani, katika kitu ambacho amekifanya au amefanya Wasafi Media kuukumbuka mziki wa dansi. Nini unawatoa rai kwa watu washikadau wengine kuhusiana na mziki wa dansi?
Ya nachopenda kwanza wametupa heshima na wamekumbuka kama mziki mama ni mziki wa rumba, mziki wa dance. Kwa hiyo hata watu wengine sio mara kwanza, kwa sababu tulishafanya matamasha mengi tu ya hapa ya manani mengi tu, siwezi kuyataja mengine, lakini tumeshafanya mengi. La muhimu endelee kuzikumbuka bendi ziwe nyingi, isiwe Bongo Flava sana, bendi ziwe nyingi, isiwe mbili au tatu, ziwe zaidi hata ya sita, ili tuonyeshane, tuwakumbuke wazee wetu wa Msondo, Sikinde, baba zetu kina Mzakalala, King Kiki, wawepo wote. Sijui unanisoma yeah.
Basi shukrani sana. Unaona uko na Chaz Baba, niambie wema.
Wewe. Poa. Nimewahi mapema hapa kwanza nizungumze.
Kwanza hongera kwanza, maana sio kweli ile vibe.
Asante sana.
Mmesepa na kijiji.
Na kijiji nasema hivi, kwanza wasiojua wajue. Huyu anaitwa Kalala Junior. Kalala Junior ndio kiongozi mkuu wa Twanga Pepeta Sugu. Rais kijana kiboko ya marais wazee wanaojitapa bila kufanya kazi nzuri.
Hilo jina kanipa mkuu wa nizamu mwenyewe. Yaani huyu,
President, yani president kijana.
yaani ukiona mtu analeta hata mwenyekiti au nani, huyu akisema no ni no. Yes.
Ndio kapachikwa hiyo.
Ndio kiongozi mkuu wa Twanga Pepeta. Yaani asiyejua ajue. Kalala Junior ni kiongozi kijana ambaye anakomesha mapresida wazee. Nafikiri kazi yake mmeiona. Kilichofanya Twanga Pepeta chote ni chini ya Kalala Junior. Tuelewe kwanza. Alafu tuendelee na mimi.
Hongera bana.
Bana mpisha mkuu wangu.
Haya bana. Oya, Chaz Baba ni miongoni mwa watu ambao mmekiamsha.
Naam. Yes.
Kwanza ile vibe imekuwaje kwanza, maana
Twanga Pepeta, nipende kwanza Watanzania waelewe kwamba sisi show kubwa tumezoea. Yaani festival tumezoea. Tushapiga nchi mbalimbali. Yaani nje ya nchi, Ulaya. Ma festival tumezoea. Kwa hiyo tunasema kama hapa tulikuja kukamilisha ratiba tu. Tumezoea kwa Twanga Pepeta, na bado inaitwa Twanga Pepeta International Band, wakongwe sugu kisima cha burudani. Sisi tuna sugu.
unazungumziaje kuhusiana na swala zima linaloendelea mitaani kwamba mziki wa dansi spidi yake imeshuka? Nyie kama watu wa Twanga Pepeta na bendi ambayo imebaki kongwe, mna watuaje hofu watu ambao wamebaki mtaani kusubiria mziki wa dansi?
Wanaosema muziki wa dansi umeshuka, jibu wameliona leo. Watajijibu wenyewe, mimi sita kuzungumza. Tuendelee na mengine.
Watarajie nini?
Kikubwa, kitu kikubwa sana nasema kwamba hii ni mwanzo. Wasafi Festival ni mwanzo, lakini pia wasubirie kuona Twanga Pepeta Festival ya kwetu.
Tukialika bendi zote za Dar es Salaam na mikoani. Tutafanya tamasha kubwa la Twanga Pepeta Festival kama hili, kudhihirisha kwamba muziki wa dansi sisi uko chini ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunachofanya ni kuwajulisha, kuwahabarisha Watanzania na mashabiki wa muziki wa dansi, muziki huu utafanya vizuri na bado uko vizuri. Kwa hiyo ategemee makubwa kutoka kwa Twanga Pepeta Sugu chini ya mwenyekiti Mama Asha Baraka, Iron Ready, aliyesimama imara kama chuma, kama bendera, amesimama imara na sisi tuko nyuma yake.
Basi shukrani sana Chaz Baba. Bwana ni Chaz Baba huyo jamaa ambaye ametoka kukiwasha. Kama umemsikia mambo mengi sana, wanatarajia kuanzisha Twanga Pepeta Festival. Mimi na wewe tukae mkao wa kula ili tuweze kufahamu na tuione spidi mpya ya Twanga Pepeta na spidi mpya ya mziki wa dansi.